Serikali ya Marekani imejipanga kuisaidia Zanzibar katika kuimarisha serikali ya umoja wa kitaifa.
Morning.
Walitaka kujua ni kuhusiana na maendeleo ya Zanzibar katika mambo mbalimbali, lakini moja la msingi ni kuhusiana na serikali ya umoja wa kitaifa, hatua ambazo zinaendelea na zimefikia pahala gani, na tulichukua fursa hiyo kuwaeleza hatua mbalimbali ambazo tumepitia na sasa hivi tuko wapi na tunatarajia kitafanyika nini baada ya hapa. Nayo ni baadhi ya mageuzi ambayo sasa hivi yanaandaliwa mapendekezo ili yaweze kufanyika kwa ajili ya kuifanya serikali ya umoja wa kitaifa iweze kufanya kazi kwanza kwa ufanisi, lakini iweze kufanya kazi endelevu vile vile.
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ameyasema hayo alipokutana na ujumbe kutoka kamati ya bajeti na matumizi ya bunge la Marekani waliofika ofisini kwake Migombani mjini Zanzibar kwa lengo la kuimarisha mahusiano baina ya nchi mbili hizo pamoja na kubadilishana mawazo. Mheshimiwa Othman amesema moja ya mafanikio ya mazungumzo yao ni makubaliano mema ya kuendelea kuboresha maendeleo ya Zanzibar chini ya mradi wa MCC na kuonesha haja ya kuboresha demokrasia na utawala bora.
Tumezungumza namna gani ya kuziendeleza, namna gani Marekani inaweza kushirikiana na Zanzibar katika sekta nyingine. Kwa mfano, tunafahamu kwamba Zanzibar sasa hivi pia imeweka mkazo katika kufungua Pemba ili kuwe na uwekezaji na iweze kuwa ni moja ya chanzo cha maendeleo ya kiuchumi kwa Zanzibar yote nzima. Kwa hivyo tulijadili namna gani hatua zinaweza zikachukuliwa, na moja ilikuwa ni kupitia lile utaratibu uliokuwepo wa kusaidia miradi kwa kupitia MCCA ambao ulikuwepo na ulisaidia katika kujenga barabara Pemba na kuleta umeme Zanzibar kutoka Tanzania bara kwa kujenga ule waya wa chini ya bahari. Na wao wametuambia kwamba hilo ni jambo ambalo linawezekana, lakini kwa masharti ya MCC ni kwamba inaangalia zaidi maendeleo ya demokrasia na ujenzi wa utawala bora utakavyokuwa. Basi ni jambo ambalo linaweza tena likaja likazungumzwa namna gani tunaweza lakini na pia na namna gani wao wanaweza kusaidia katika area nyingine, hasa hii ya COVID-19, kwa sababu Zanzibar inategemea utalii na kadri itakavyowezekana kupambana na katika kinga na hasa sasa hivi katika chanjo, basi jambo hili litaweza kusaidia sana Zanzibar kiuchumi.
Mheshimiwa Othman amesema ujumbe huo ulioongozwa na kiongozi wao Paul Grove umeshauri serikali ya Zanzibar kuzishirikisha NGOs hasa katika mambo ya muhimu yanayoihusu nchi ya Zanzibar.
La msingi pia walilolitanabahisha niseme ni kwamba chochote kinachofanyika Zanzibar basi ni vizuri kuwashirikisha watu na kuwashirikisha watu kwa kupitia hasa NGOs, kwamba NGOs na represent sehemu nyingi za community Zanzibar. Kwa hivyo katika hizi process hasa za reform, basi ni vizuri kufanya kazi kwa karibu na NGO, kwa sababu hata na wao wanazisupport baadhi ya NGO, kwa mfano kupeleka elimu kwa wananchi kuhusiana na mambo haya ya serikali ya umoja wa kitaifa.
Are you going today?